E bwana, bado tukiwa tunaangazia mambo ya usajili wakati ligi ikiwa inaenda ukingoni kabisa, ni kwamba Yanga Simba nao wamehakikisha kwamba wanafanya mambo mazuri kuweka sawa vikosi vyao, na unaambiwa basi mashine tatu hizi zikitua Jangwani, nyie hamna chenu, yani mmekwisha. Ni nani huyo? Hebu tuangalie. Ni kwamba wa kwanza ni Fiston Mayele ambaye ni jina la kwanza kubwa katika orodha ya washambuliaji hao ni Fiston Mayele ambayo Yanga wanahitaji kutengeneza nafasi za ushambuliaji. Sasa jina la kwanza wanaambiwa ni Fiston Mayele. Jina la kwanza kubwa katika orodha ya washambuliaji hao ni Fiston Mayele ambaye msimu uliomalizika alisaidia AS Vita kuwa bingwa akifunga mabao 12 kwenye ligi akizidiwa mabao mawili tu na mfungaji bora Jean Baleke wa TP Mazembe. Mayele jina lake limependekezwa na viungo wa Yanga Mukoko Tonombe na winga Tuisila Kisinda na ana ubora wa kujua kufunga, ingawa Yanga itatakiwa kupambana kunasa saini yake kutokana na vita kuwa ndio roho yao chini ya kocha Florent Ibenge. Lakini pia mwingine ni Dark Kabangu, mshambuliaji mwingine aliye katika rada za Yanga ni Dark Kadima Kabangu aliyeshika nafasi ya 4 katika ufungaji katika ligi kuu DR Congo akiwa na mabao 9 akiwa na DC Motema Pembe, na ubora mkubwa wa Kabangu ni kufunga mabao ya vichwa, na msimu huu ameshaifunga mabao, ameweza kufunga mabao ya namna hiyo 5. Lakini Magbi naye Yanga inafikiria kurudi tena kwa Magbi raia wa Ivory Coast baada ya mawindo yao ya awali kukwama katika dirisha dogo la usajili kufuatia rais wa Wydad Casablanca kugomea dau la Yanga. Anaitwa Gbagbo sasa baada ya kugoma kuendelea kuitumikia Wydad iliyogoma kumuuza Yanga na badala yake kutolewa kwa mkopo klabu ya Al Tai ya Saudi Arabia, na huko ameshafunga mabao 10 katika mechi 8. Masuku Mundele, star mwingine ni Mkongo Jean Marc Makusu Mundele ambaye sasa anatakiwa kurudi katika klabu yake ya AS Vita baada ya Orlando Pirates kukamilisha mkataba wake wa mkopo, na hatua kubwa ni striker huyo kukosa mazoezi kwa muda akizidiwa na wenzake aliowakuta baada ya kuvunjika mguu mwaka mmoja uliopita. Hapa tena Kisinda na Mukoko wamepeleka jina la mshambuliaji huyu kwa mabosi wao, wakati Kisinda akieleza kwamba anataka kuungana tena na Makusu katika msimu ambao walifanyia kitu kibaya Simba wakicheza kwa ushirikiano na kuifunga mabao 5 pekee kwa 0 pale jijini Kinshasa kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia kuna Lazaro Kabole, striker Mzambia Lazaro Kabole ambaye naye huenda akaachwa na klabu yake ya Kaizer Chiefs, naye yumo katika sehemu ama hesabu za Yanga hasa baada ya kusikia klabu yake inataka kumtoa. Hesabu za Kobole zinafahamika kwamba bosi wa Kaizer Chiefs ambaye ni mtoto wa mmiliki wa klabu hiyo tajiri tayari ameshaanza kuongea na bosi wa Yanga Engineer Hersi Said katika kuulizia huduma ya mshambuliaji huyo. Bwana, ndio hivyo na mambo yako namna hiyo. Hii ni Talent Online TV. Nani Sport Hit. Instagram account ni Talent Online TV, Facebook ni Talent Online TV. Sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji wa mzuri wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia kwa heri na nikutakie siku njema.